فطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه. عطر الله
بحرف الشوق من صلاة وتسليم، اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila na rehema zake ambaye ametujalia na kutuwezesha katika jioni ya leo kukusanyika katika msikiti huu, lakini pia kuwemo katika mwezi aliozaliwa Bwana wa viumbe Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kutokana na salatu ala nabi iliyosomwa, unahofia sauti naona nitapanda.
Bana hii bwana, sije mizuka ikapanda hapo. Ndio na hivi moto nini ghasia.
Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa salatu ala nabi ambazo tumemtakia rehma Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza anasema man salla alayya salatan wahida sallallahu alayhi biha ashara, mwenye kunitakia rehma mimi mara moja, akisema Allahumma salli ala Muhammad au sallallahu ala Muhammad mara moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtakia rehma yeye mara 10. Na katika riwaya nyingine anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukimtakia rehma Mwenyezi Mungu anamrejeshea roho na yeye anakutakia rehma. Ukimtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja, unafutiwa dhambi 10, unaandikiwa mema 10, unapandishwa daraja mara 10. Kwa kiwango tulichojitahidi kupaza sauti zetu kumtakia rehma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na kwa wingi huu, manake salatu ala nabi ya mmoja sio sawa na wengi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwenye fani huku huwa labda inatakiwa tumsalie Mtume mara 1000, mkiwa 10 mnagawana 100 100, inakuwa imekamilika 1000. Kwa idadi hii, kama kila mmoja atakuwa amemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 100, kuna uwezekano akawa ameswaliwa zaidi ya mara 3000 kwa jioni hii. Na kama ni thawabu 3000 mara 10 unapata karibu 30,000, sio? Kwa kuna na malaika wa kheri watakuwa wameshuka na neema na utulivu mkubwa umepatikana. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika utaratibu huu, na nadhani sijui kwa maelekezo ya Shekhe mpaka Rabiul Awwal itakapomalizika. Tujitokeze kwa wingi, mbali na kupokea hela, lakini tuondoke na thawabu tele, thawabu nyingi, tukisamehewa madhambi na Allah Subhanahu wa Ta'ala akikubali maombi yetu. Kabla ya miaka 1400 wanasema ulida sayyidul wujud yatiman walam yajid aban yastaqbil sa'at almilad. Sema miaka 1400 iliyopita alizaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama yatima, na hakumuona baba wala hakumpata baba wa kumpokea mwanaye wakati wa kuzaliwa. Kwa nini yeye Muhammad akazaliwa bila baba? Ni kwamba pale atakapokuwa akihitaji msaada, sauti yake isiwe inaita baba baba, bali sauti yake imwite ya Rabbi ya Rabbi, ya Ilahi ya Ilahi, kwamba ndiye pekee. Baada ya kufikisha umri, tunaenda haraka, kabla alipofikisha miaka 6, wanasema ra'at Amina min alwafai bilahdi an tazura qabra abihi, akaona ni vizuri mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutekeleza ahadi amchukue mwanawe huyu kijana wa miaka 6 akazuru kaburi la baba yake.
Madina. Katika ati ya 4 tumeambiwa hapa kwamba alifariki baba yake Madina, kilomita 500 kutoka Maka mpaka Madina. Mama Amina, mzee Abdul Muttalib baba yake Mtume, kijakazi wao, kijakazi yaya wa Mtume pamoja na Muhammad wakazuru kaburi. Muhammad anaona kijana wa miaka 6 kaburi sehemu aliyolala baba yake. Baada ya kumaliza ziara hii, msafara unarudi tena Maka. Njiani karibu tu na Madina, Mama Amina akashikwa na maradhi. Maradhi yakamzidia mpaka ilipofika kiwango cha kujua kwamba sasa hii ni sakratul maut. Akamkumbatia mwanaye Muhammad kwa nguvu na hakuhitaji kumwachia kwa sababu anaamini kwamba mwanangu sasa amezaliwa bila baba na sasa mimi kwa hali na maumivu nilionayo, na anaondoka huyu. Akimkumbatia mwanaye, lakini hana namna, akamwachia usia ufuatao: ya Muhammad kun rajulan ala shadaidil ayyam. Ya Muhammad kun rajulan ala shadaidil ayyami. Muhammadi, umezaliwa bila baba na mama yako sasa na kuacha ukiwa mtoto mdogo wa miaka 6. Kun rajulan, mwanangu kuwa mtu mzima. Kun rajulan ala shadaidil ayami, mwanangu kuwa mtu mzima kutokana na shida na misukosuko na tabu za maisha. Farujulatu mizanuha kamizani dhahab, kwa sababu utu uzima sio ndevu, utu uzima sio pesa, sio kitambi. Utu uzima kipimo chake ni sawa na kipimo cha dhahabu, kwamba itajulikana hii ni dhahabu safi baada ya kupita katika moto. Kun rajulan, mtoto mdogo wa miaka 6, huna budi sasa kuwa mtu mzima, huna baba, huna mama. Kun rajulan, kuwa mtu mzima sasa. Ukisoma baadhi ya, kuna ile wanaita IQ, Kiswahili chake ni hisa ya akili. Inapimwaje hisa ya akili? Uwezo mkubwa wa akili unapimwaje? Ni kwa kuchukua umri wa kuzaliwa unalinganisha na tukio lililofanywa kwa kulikadiria tukio lile na umri wa miaka, kwamba huyu ni mtoto wa miaka 3 lakini amesema neno au amefanya kitendo. Sasa mnakadiria umri wa kuzaliwa na umri wa akili, unasema hichi kitendo kilichofanyika ni cha mtu mzima kabisa wa miaka 20. Ndio inaonekana, ningekwambia ni siku nyingine namna ya kanuni ya kupata IQ, kujua kwamba huyu ni genius kwa kutumia kanuni hizi. Kwa hiyo unapima umri wa akili na umri wa kuzaliwa. Kwa kuna mtu anaweza kuwa ana umri wa miaka 70 lakini umri wake wa akili ni miaka 7. Na kuna mtu anaweza kuwa na umri wa miaka 12 lakini umri wake wa akili ni miaka 60. Ndio Muhammad anaambiwa kun rajulan, sio kwa sababu ya umri wa kuzaliwa, bali sasa kwa umri wa akili. Mwanangu, lazima uwe mtu mzima.
Sallu ala nabi.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mnajua tutaendelea na mada hii sasa ya mtume kadi tutakavyoenda. Tuko hapa kwenye miaka 6. Katika wakeze mtume yuko mkewe mmoja anaitwa Ummu Salama. Ummu Salama. Huyu mama alipofiwa na mumewe, kabla ya kufariki mume aliomba dua akimwombea Ummu Salama, akimwambia Allahumma rzuq zawjati min ba'di zawjan khaira minni la yukhziha wala yuudhiha. Mwenyezi Mungu, ninakufa lakini nakuomba mruzuku mume wangu baada yangu apate mume bora kuliko mimi. Pigia mstari. Mume anakufa. Wanaume wengi huwa wanaumia kitandani anapohisi kufa na kumwacha mkewe, na hasa kinachomuumiza sio malezi ya watoto wake, ataolewa na mume mwingine baada yake. Sasa wapo wanawashikisha masahafu kabisa na kufa apia kama hutolewa, anaenda maskini anakufa bila kujua anaenda peponi, lakini ana raha kwa sababu mkewe kamhakikishia haolewi tena.
Sallu ala nabi.
Huyu anamuomba mtume, anamuomba mwanaume, anamuomba Mwenyezi Mungu, mruzuku mke wangu apate mume, sio tu mume, bali awe mume bora kuliko mimi, mume ambaye hatomfedhehesha wala hatomdhalilisha.
Abu Salama. Wakachangamkia fursa masahaba. Inasemekana Abubakari baada ya eda tumeambiwa tuwawahi na nini. Abubakari akachangamkia fursa.